Muislamu, dakika 20 uweze kufundisha watu, dakika 20 mada ya msalaba siku ya leo. Haya, karibu.
Naam, shukran Kasina. Songea pale utakuwa Muislamu inshallah. Semeni inshallah Waislamu. Manake anaweza kuja kuwa yeye anahubiri mambo ingine, kumbe Mungu akambadilisha. Manake hidayah inatoka kwa Allah, ama sivyo? Naam, Ustadh Kasim, nataka ukae hapo ndio tuingie katika mada ya leo vizuri, lakini lazima tugusie, manake hawa wametangulia kusema ati ngamia ni haramu na hawajui, na nadhani itabidi tuwaletee maziwa ya ngamia. Manake naona wao wakipata maziwa ya ngamia kwanza watapata afya vizuri, manake maziwa ya ngamia ni dawa. Alafu ngamia aliyewaambia ni haramu sijui ni nani. Manake kwa Biblia manabii walikuwa wanafuga ngamia na walikuwa wakila. Kama hamna habari, labda mseme wale manabii walifanya makosa. Hata kama sio mada ya leo, lazima tuiguze kwanza. Qur'ani 3:93 baba.
Inasema baada ya audhu billahi samiin alimi minashaitani rajim, kila chakula kilikuwa halali kwa kizazi cha Israeli,
Naam. Kila chakula kilikuwa ni halali kwa Banu Israeli, walikuwa wamehalalishiwa chakula yote wanakula.
Mayahudi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israeli mwenyewe.
Mayahudi isipokuwa kile Israeli alichojiharamishia mwenyewe. Sasa yeye Israeli alijiharamishia nini? Piga fanusi yake hapo chini.
Mayahudi walimwambia Mtume,
Sikiza, Mayahudi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam walimwambia nini?
wewe ufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu,
Walimwambia wewe haufuati mwenendo wa Nabii Ibrahimu,
ingawa unadai unafuata,
ingawa unadai unafuata, na
mbona unakula nyama ya ngamia
mbona unakula nyama ya ngamia kama hawa? Wanatushangaa, mbona tunakula nyama ya ngamia?
na Nabii Ibrahimu hakuwa akila nyama ya ngamia?
Hii ni kauli ya Mayahudi, wanasema ati Nabii Ibrahimu hakuwa akila nyama ya ngamia. Sikiza sasa,
Ndiyo wanasutwa hapa
ndio wanaoshutwa hapa hawa Mayahudi kwamba ni uongo huo, mnakuja kutangazia watu ngamia ni haramu, ni uongo.
kuwa ni uongo huo, na dalili ni hiyo Taurati.
Na dalili ni hiyo Taurati.
Nasema na waifungue hiyo Taurati, wataona kuwa Nabii Yaqub
Na wafungue Taurati wataona ya kuwa Nabii Yakubu sio Nabii Ibrahimu,
si Nabii Ibrahim, ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake,
ni yeye aliyejiharamishia mwenyewe, sio Mungu ameharamisha. Bila
bila kulazimishwa na Mwenyezi Mungu.
wala Mungu hajamlazimisha. Ni kama wewe kuanzia leo useme mimi nafsi yangu sitaki kula kuku, wewe ujiharamishie mwenyewe, sio Mungu akuharamishie. Usije ukaambia watu ngamia ni haramu. Hakuna. Manabii ukiangalia atakwambia 1:4 baba, alafu tuingie sasa kwa mada ya leo.
Nishafika, inasema hivi kitabu cha Marko 1:4 inasema Yohana
Marko 1:4. Yohana ambaye mnamtambua vizuri alikuwa nabii.
tukaenda 6 na Yohana alikuwa amevaa singa za ngamia
Alikuwa anavaa singa za ngamia. Yaani wewe nabii avae kitu ya mnyama ambao ni haramu.
na atiasa huyo nabii anavaa nini ya nguruwe
Sasa kama ni nabii akuja avae kitu ya nguruwe na anajua nguruwe ni haramu.
na mshipi wa ngozi kiunoni mwake.
Na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, utuambie mshipi wa ngozi ulikuwa sio ngozi ya ngamia, utuambie ni ngozi ya nini?
Alafu hii ngozi ikibaki nyama inakuwa imeenda wapi?
Nyama alipeleka wapi?
Ama
Ndio ngozi ibaki. Ukichinja unakula kwanza nyama, ngozi inabaki, ndio unatengeneza kama ni nguo ama unatengeneza mshipi. Anaenda kuangalia kama ni kweli. Hakuwa na habari. Yaani Biblia yenyewe anaidoubt. Anaangalia ni kweli ama sio kweli.
na
Tuingie kwa mada ya leo. Mada ya leo ni nyepesi sana. Manake mada ya leo tunazungumzia msalaba. Kwamba Nabii Isa ibn Maryam hakufikishwa msalabani, hakusurubiwa. Maanake msalaba kwanza ni alama ya laana. Na ni mzuri sana leo tunazungumza na watu ambao sio Wakristo, ni watu ambao hawaamini msalaba. Tunazungumza na SDA, kanisa yao hawaweki msalaba, wala wao wenyewe hawaweki msalaba kwa shingo, kwa sababu hawaamini msalaba. Lakini wanawahadaa wale wa Jumapili wanaoweka msalaba. Na kama nasema uongo, akija hapa mchungaji atuambie kama kanisa yao iko na msalaba. Ukipanda ukiangalia pale hawaweki msalaba kanisa yao. So kanisa yao walijua msalaba.
Haifai. Kwa nini walitoa msalaba? Wanajua vizuri. Wakorinto wa kwanza baba, tuanze huko alafu tumalizie na Qur'ani 1:18 baba
1:18 kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza.
wa kwanza. Ehe.
Inasema hivi, kitabu ni cha Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18, kwa wenye kuandika maandiko isiyokuwa na bismillahi wala audhu billahi.
Hey. Naam. Safiri ndani yake.
Inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea
Ehe. Sikiza, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
ni upuuzi.
So ukiona watu wanaopotea wanajua msalaba ni upuzi, ndio hao waliona msalaba ni upuzi wakaachana nayo. Hao watu waliopotea ni kina nani? 15 hapo hapo baba, 18.
Inabidi tuende mpaka 21.
Alafu 21 tunamalizia yote, usiwe na wasiwasi.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo
Na hapo wao nao wamefanyaje?
wamepotea.
Na ndio neno la msalaba kwao ni upuzi. Malizia, teremka.
Na ikiwa katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Malizia.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Kumbe limbuko lao waliolala, hawa ni watu waliokufa, ndio wanasema limbuko lao waliolala. So watatuambia kama wao ni maiti. Maana tunaambiwa ni limbuko lao la wale watu waliolala, yani watu wanang'orota usingizi, hawajielewi, hawako. Na ndugu hawa, mi naona pia hawa siwezi waweka sana kwa Ukristo, labda leo watueleze dini yao hasa ni gani, kwa sababu wao wenyewe mambo ya Ukristo tunaozungumzia hawana imani ndani yao, kwa sababu hata hawa mtu akifa hawaweki msalaba kwa kaburi, na sisi Waislamu hatuweki msalaba kwa kaburi. So afadhali tuletee Wakristo wa Jumapili tujadili nao, tuwatoe kule, kwa sababu hawa wako Waislamu nusu na Ukristo wako nusu. Yaani hawataki kuingia kwa ukafiri na hawataki kuingia kwa Uislamu, wako katikati.
Baina dhalika.
Hawataki, yani wao wanataka tu wakulie njaro njaro katikati. Sasa tuingie kwa huyu Yesu ibn Maryam. Je, alikufa ama alifikishwa msalabani? Qur'ani kwanza inatuambiaje? Qur'ani 4:157 baba.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Maana tukimaliza mambo ya msalaba, nadhani ni wale wa Jumapili tu wajiunge na Waislamu, ama waende watoe hizo misalaba kama hawa watu wa Jumamosi walivyofanya, wakatoa misalaba. Ehe.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
sisi tumemuua Yesu mtoto wa Mariamu, mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua
Kwanza hawakumuua, pili hawakumsurubisha.
wala hawakumsulubu,
Maana yake ukisikia mtu anasema Nabii Isa amesulubiwa ni urongo, anazua. Malizia.
bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
Walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Nabii Isa ibn Maryam. Malizia.
Nasema na kwa hakika wale walioikhtilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kuwa kauawa.
Na kwa hakika Kwanza lazima watu waelewe kusema Yesu ameuawa, lazima watuambie ameuawa namna gani, kwa sababu huwezi kuniambia hata huyu mtoto mdogo tukimchukua tumdungilie msumari hapa kwa mkono na hapa kwa mkono na kwa mguu, huwezi kuniambia ati atakufa. Si atakuwa huyo mtu ni dhaifu sana. Kamsumari peke yake, wakija watuambie huyu aliuawa, alinyongwa ama alikatakatwa na panga au aligongwa risasi. Kwa sababu huwezi niambia ati mtu akidungwa msumari hapa na adungwe msumari hapa ati amekufa, hiyo itakuwa mzaha. Na huyo mtu atakuwa basi yeye mwenyewe ni dhaifu sana. Dhaifu sana. Watu wanapigwa mpaka na rungu na wakufi. Huyu apigiliwe msumari akufe, atakuwa ni mtu dhaifu sana. So lazima watuambie huyu anayesema alikufa, je, alinyongwa au aliuawa kifo aina gani? Kwa sababu Yesu katika Biblia kwanza anamlilia Mungu. Sasa swali tunajiuliza, kama Yesu analilia Mungu ili asikufe, kwani Mungu hayasikiangi maombi ya Yesu? 26 baba 39 kitabu cha Mathayo
Aliambiwa ni lazima, hata ukilia hapa lazima. 6:26.
26:39 baba, tunaambiwa Yesu akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo, akaangua kifudifudi,
akaanguka kifudifudi, akasujudu namna hii. Nisikia mwingine ati anasema kuanguka kifudifudi ni kulala na tumbo. Ya Kiingereza iko pale inasema vizuri sana, going a little further he fell with To the ground. Akafanyaje?
Yaani ulale na tumbo, kwani Yesu alikuwa acrobatic?
Yaani ati alikuwa analalanga na tumbo. Au unajua wakiona haki wanajaribu kuipindua haki. Ni sawa sawa, unaona kuna jua, niko sawa kabisa. Unaona kuna jua na unataka kufunika jua na blanketi, ati watu wasione mwangaza, wataona tu.
Akaomba akisema,
Yesu anaomba Mungu akimwambia, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Anasema walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini sio kama nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
bali kama utakavyo. Swali tunajiuliza, Yesu anaomba aondolewe kikombe cha mauti. Swali, kwani Yesu akija duniani hakuwa anajua anakuja kufa? Au Yesu hakuwa nabii anayejua mpango wa Mungu, Mungu amempangia nini? Na swali tunauliza, alipoomba Mungu, je, Mungu alisikia maombi ya Yesu au Mungu alikataa maombi ya Yesu? Na kama Mungu alikataa maombi ya Yesu, wewe unayetuambia unamfuata Yesu, ukiomba maombi yako inasikilizwa, maana yake wewe ni bora kuliko Yesu? Kwa sababu Yesu anatuambia katika 7:7 Mathayo, ombeni mtapewa. Kama yeye aliomba Mungu na Mungu akamnyima, akakataa kumwondolea kikombe cha umauti, je, huyu Mungu atakusikiza wewe mtu wa kawaida ukiomba? Na kama Yesu maombi yake haisikizwi na Mungu, je, Yesu anaomfuata Mungu atawasikiza? Lazima mtueleze, je, Mungu alimsikia, alimuokoa na kifo? Na kama Mungu alimsikia, je, mnasema Yesu alikufa ni Yesu gani? Labda Yesu mwingine mchawi. Na nitakupatia huyo Yesu. Na hii inaonekana huyu ndiye aliyekufa, sio yule. Aliyekufa inaonekana ni huyu aliyekuwa mchawi. Kwa nini? Kwa sababu kuna hukumu ya watu ambao wanapingana na Mwenyezi Mungu. Qur'ani 5:33 baba.
Alafu tunaenda mutawafika, ujue
Huko tunakuja, tuwe usio na wasiwasi.
tunabidi tufike.
Unajua tunafundisha vitu ambavyo vinakuja vizuri sana. Kwa sababu leo nilikuwa nataka tujue imani vizuri ya SDA. Nina doubt kwamba SDA sio Wakristo, kwa sababu wao hata kwa shingo hawavai msalaba, na wote wako hapo wafuasi wa SDA. Ni haramu kuvaa msalaba mpaka kwa shingo, ni haramu kuweka msalaba kwa kanisa yao, ni haramu mtu akifa kuweka msalaba kwa kaburi yao. Sasa watateteaje msalaba wakati hawaamini hiyo msalaba? Wewe uone wanawasubaisha wale wa Jumapili. Watu wa Jumapili ndio tungekuwa nao tunaongea kuhusu msalaba, manake wao ndio wanaamini ya Katoliki. Kama ni Katoliki ni kitu kingine.
Wanasema hiyo mbao ni upuzi. Wao wanaamini neno, neno ndo yao, neno ndio kuna maana kwa wao watu.
Kama hiyo mao ni upuzi, basi waambie Wakristo wa Jumapili wote waende wang'oe hiyo, kwa sababu ni upuzi. Sisi itakuwa dawa imefika, maana yake watakuwa wametusaidia kutangaza Uislamu. Safiri wewe.
Inasema na basi malipo ya wale wanaopingana na Mwenyezi Mungu
Malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake
na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza
kwa kufanya yaliyowakataza Mwenyezi Mungu
na kufanya uovu katika nchi
na kufanya uovu katika nchi ni kuuawa au kusulubiwa.
ni kuuawa au kusulubiwa.
Wakija watuambie Yesu alipingana na Mungu ili asulubiwe vyenye wanadai, kwa sababu tunaambiwa wanaopingana na Mwenyezi Mungu kazi yao ni kuuawa au kusulubiwa. Yule tunayesema hakusulubiwa ni Yesu mtoto wa Mariamu, lakini kama ni huyu Yesu huyu labda akasulubiwa 13:6 Matendo ya Mitume, kama ni huyo akasulubiwa.
Kisha
Yesu ni wengi na lazima Wakristo wazinduke. Sio ukiambiwa Yesu unasema haleluya, unaambiwa kuhusu Yesu gani? Yesu mtoto wa Mariamu. Kuna huyu Yesu alikuwa ni mchawi, kuna Yesu mwingine nitawaonyesha naye alikuwa na wabalaa. Safiri, usiniangalie, sijakubatiza.
kuna mwingine alichinjwa na ule alichomwa, tunakuja sijui aliiba nini.
Na kuna mwingine amechomwa. Takupatia hizo zote, usio na wasiwasi. Safiri wewe.
Wewe walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, walimuona mtu mmoja mchawi,
Walimwona mtu mmoja, tena alikuwa ni mchawi, tena alikuwa ni nabii wa uongo, tena huyu alikuwa ni Myahudi.
nabii wa uongo, Myahudi,
Na yule Yesu tunayezungumzia ni Myahudi. Sikiza, huyu naye anaitwaje? Jina lake, jina lake pia huyu anaitwa Bali Yesu.
jina lake Bar Yesu. Bar Yesu.
Kumbe ukimwona unamuita Yesu pia anaitika. Na alikuwa ni mchawi na alikuwa ni Myahudi. Kama ni huyu aliyesulubiwa hatuna shida, kwa sababu huyu anapingana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaingia kabisa, usiwe na wasiwasi.
Muda upo tu, tena muda mzuri sana huo. Na guzia guzia kuwaekea sawa ili Wakristo wasisubaishwe na mambo ya kusema Yesu amesulubiwa, Yesu amekufa msalabani. Hii ni jambo la kusubaisha watu. Kwa nini? Yesu mwenyewe alikimbia aliposikia anataka kuuawa. 12:36 baba.
12:36 inasema, naam.
Yohana.
12 mstari wake ni wa 36.
Na atatuambia kama maombi ya Yesu ilijibiwa, na kama Yesu maombi yake haijibiwi, so wewe unasema unamfuatafuata utakuwa na matatizo.
Inasema aliomba kitu ambacho Mungu alikuwa hataki ombe.
Yaani wewe unaweza omba kitu na Mungu hataki, na wewe ni nabii wa Mungu, kwani nabii hujui?
Mungu anataka wewe uko hivyo alafu unaomba usife.
Safiri 12:28 kitabu cha 36 kitabu cha Yohana.
Ngapi? Madamu mnayo nuru,
Yesu anasema maadamu mnayo nuru, iaminini hiyo nuru.
iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu,
Hayo maneno aliyasema Yesu, akafanyaje?
kisha akaenda zake akajificha wasimuone.
Wasifanyeje? Swali tunajiuliza, hivi Yesu, wewe unasikia mtu anataka kukuua, akaingia exile, akajificha Yesu ili asiuawe. Sasa wewe unataka kutuambia Yesu amekuja afe kwa ajili ya dhambi ya watu, alafu ukimaliza unasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja. Sasa mzigo gani Yesu anabeba na mzigo gani mwingine wewe unabeba? Alafu hii ni imani ya kusubaisha watu. Yaani wewe ufanye makosa wewe mwenyewe, kama ni zinaa uzini mwenyewe, Yesu akubebee dhambi, lakini kama ni ukimwi wewe unabeba. Yaani ni imani nyingine mnachezea sana. Yaani wewe ufanye madhambi, Yesu abebe. Tunashangaa koti za Kenya zinafanya kazi gani? Kwa sababu wale wamekosea wangesema tu Yesu amechukua hiyo dhambi. Mbona mnafunga watu Kenya? Kwa kazi gani Yesu amebeba dhambi? Sasa mimi nikipiga mtu ngeta, nichukue pesa yake, Yesu amebeba dhambi. Iko haja gani basi mimi nifungwe? Angalia hawa. 7:1 baba, kitabu cha Yohana hicho hicho na baba.
7:1 kitabu ni cha Yohana inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Na baada ya hayo Yesu alitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi,
Kwa sababu Yesu hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Sasa angalia, Yesu anajificha ili Wayahudi wasimuue. Kuna mtu atakwambia wakati wake huko umefika. Kwani Yesu hakuwa anajua wakati wake hujafika? Si angekaa tu hapo kwa sababu anajua wakati wake hujafika. Mbona aende kujificha wakati wakati wake hujafika?
Au wanadamu wanaweza badilisha wakati wa Mungu.
Ama mwanadamu anaweza change, Mungu apange utakufa Monday, wanadamu wakuue Friday. Hala. Hii mambo ya kusema Yesu kauawa ni jambo la urongo kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu hata Yuda aliyemsaliti Yesu anayesema kwanza yote ilikuwa ni mpango wa shetani. Bila shetani hakukuwa mpango. 22:3 baba. So ukisema Yesu ameuawa, lazima umtukuze shetani kwanza kabla hujatukuza Yesu. Kwa nini? Leo nikiona mtu anataka kuniibia simu, huyu kijana akimbie kwa polisi, aambie polisi huyu jamaa anaibiwa, polisi wakuja waninusuru. Ninafaa kushukuru polisi kwanza au kushukuru huyu kijana kwa sababu ya kupeleka ripoti? Sinashukuru kijana. Sasa kama shetani ndiye amepanga mpango ili Yesu auawe, kama kweli mpango ulifaulu, mnafaa kushukuru shetani kwanza kabla hamjashukuru mtu mwingine. 22:3 baba.
Kabla hawajashukuru wauaji waliomaliza kazi.
Mnafaa kwanza kushukuru shetani.
Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti,
Shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti.
naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani.
Kumbe shetani ndiye ameingia katika hii dili. Kwanza tunauliza, je, shetani anaweza lete wokovu? Na je, kama shetani angekataa huu mpango, ajiondoe aseme sitaki hii dili, je, ingefaulu? Watatueleza vizuri kama ingefaulu, lau shetani angejitokeza aseme sitaki kufuata hii mwenendo kabisa. Kwa nini? Nabii Isa alikuwa ametabiri wakati alikuwa duniani Kifo yake sio kifo itakuja ya kupigwa. Kifo yake atakuja na atarudi, atakufa kifo ya amani. 19 baba 33 ungekuwa usafika
Wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
kabisa. Kumbe Yesu anasema wakati anarudi kifo yake ni kifo ya amani, sio kifo ya kupiga pigwa. Ukiona ya kupiga pigwa, hizo mipango zingine za kishetani haifai. Yaani anasema kifo yake ni amani, siku aliyozaliwa, siku atakayokufa na siku atafufuliwa itakuwa kifo ya amani. Sasa nashangaa manake ndugu yangu asasimama kwa shingo sioni ako na msalaba na anatembea msalaba. Wewe uone kuna
Ahmadia huyo. Wewe hujui.
Oh, kumbe ni Ahmadia.
Na ushiashi.
Na mbona wanajificha kwa Ukristo hawa?
Ataanza kusoma, ngoja umuone.
Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona mnababaika hivyo? Oh, sijui ataanza kusoma. Yesu tuliotibiwe.
Nitibu na tiba safi.
Mada ya siku ya leo, mimi ni mwenyekiti, sirushi aya yoyote. Mimi niko hapa katikati. Mada ya siku ya leo, Yesu amekufa msalabani au la? Mada ya siku ya leo si SDA wala sijui dini kwa shingo. Hapana, ushike hiyo vizuri. Kija hapa mwalimu wa Kikristo, tafadhali ukae ndani ya mada. Mada sio SDA. Nafikiri msikilize vizuri. Mada, je, Yesu alikufa msalabani? Aya, dakika 20 mwalimu wa Kikristo. Upate kutufundisha taratibu tu. Inshallah wengine watasikia ukweli. Haya.
Haya, kwanza ndugu zangu katika imani wa Kristo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zetu Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Hamwezi kujibu.
Nawe pia.
Sasa kwanza, kitu ya kwanza wameanzia ngamia, na mimi na mahali mwiba unaingilia hapo ndio natolea. Kwanza, Mtume Muhammad hapendi torati, kitu ya kwanza. Hapendi torati, na tena natoa maneno yake kwenye hadithi. Mtabu hadithi hiyo, hebu nisomee ukurasa wa 63.
Inasema Abdullah bin Thabit amesimulia kuwa Umar bin Khattab alikuja kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam na kusema, ewe Rasulullah, kwa hakika nilipita kwa ndugu yangu kutoka kwenye kabila la Quraiza, kwa hivyo akaniandikia mkusanyiko wenye mambo mengi kutoka kwenye Taurati.
Inasemaje? Ehe. Ndio. Ehe. Hey. Kusemaje? Hey. Hey. Aha. Maliza. Hey. Wa. Hey. Ndio.
Je, nikuonyeshe hapo uso wa Rasulullah
Je, nikuonyeshe mtume? Hey. Uso wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ulibadilika rangi.
ukafanyaje? Hata kitorati mtume. Sasa atakuambiaje usikule torati, usikule ukule nguruwe? Pendi. Funika hiyo. Alafu niko na mchungaji mmoja leo anaitwa Kasim. Kasim ni mchungaji, anavaa tu kuvaa koti na tai aende akahubiri. Maana wakati mwalimu wake anafundisha amesema wa SDA hawaweki msalaba kwa kanisa wala hawaweki kwa shingo. Mchungaji Kasim akasema hao msalaba wao ni neno. Kasim alijuaje? 1:18 Wakorintho wa kwanza.
Hiyo alisoma kabisa. Inasema
Yaani mchungaji mtarajiwa Kasim.
kwa sababu neno la msalaba, neno la msalaba,
Hey! Ati neno la nani? Kumbe kuna msalaba ambao ni kuna msalaba ambao ni sasa huo msalaba ambao ni neno, sisi tunawekaga wapi?
neno
Kwa shingo, kwa kanisa, kwa kaburi, ama tunaweka wapi? Wakolosai 3:16 inasemaje?
inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Lifanyaje? Kumbe neno la Kristo ni msalaba. Unakaa wapi?
ndani yetu, si kwa shingo.
Si wapi? Sasa hawa wanagoja ya shingo shidwe.
Hajaelewa hiyo.
Kwanza, kitu ya kwanza, mwalimu Ngugi, rudi shule, kitu ya kwanza. Ya pili, haujakuja kuwafundisha watu. Wewe umekuja tu kulalamika na kuwachanganya watu wasielewe Yesu alikufa. Hiyo tu ndio imekuleta hapa. Kama ungekuwa mwalimu mzuri, ungetumia vitabu ziko kwenye meza, utoe andiko moja linasema Yesu hakufa, ama useme Yesu hakusulubiwa, watu wangekuelewa. Sasa kazi yako ni kusema yeye alijificha, yeye aliomba, yeye maombi yake haikusikika. Mtume Muhammad alirogwa, Alipewa chakula ambaye kina sumu, akaomba na akaombewa na malaika na hakusikika. Kwa nini hakusikika? Ama si nabii? Ama si nabii? Ama hiyo hujui? Nikutolea kwa maandiko. Haya, hebu nichukulie kwanza hiyo Qur'ani inaitwa tafsiri ya Farsi, chapa ya 8. Wewe ukurasa wa 979, na itakula muda wangu tu bure. Kwani nyinyi Waislamu hamsomaji? Hiyo wachana naye. Hiyo ni vitu ambavyo wanapata kina wakiwa wanajua. Soma ukurasa wa 977, mtume aliwawa mjui? Hamjui? Ai!
Hakuwahi jua hii.
Kwa nini nyinyi Waislamu mnasoma nini? Dala
Ukurasa wa
77
977 naye inasema hivi 977 mwalimu.
inasemaje? Hey! Hey!
Inasema
Inasemaje?
nimefika, inasema hivi, lakini hadithi hizi zinathibitisha kuwa kwa kweli aliathirika na kuongozwa na uchawi.
Aha. Hey! Hey! Zinasingizia nini? Hey! Kwa kweli na nini? Na nini? Funika hiyo, muda waisoma.
Gani hiyo?
Someni bwana.
Nimesoma aya huyu.
Mtume alipewa chakula na ile chakula yenye alikula ilikuwa na sumu.
Aya.
Sasa hiyo hamjui, sasa mnataka niwafundishe tena kitu kama hiyo. Sasa kwa nini hakusikika maombi yake?
Sawa. Ana
Haya, kwanza tunauliza Yesu. Kwanza Yesu, uliobaje maombi yako? 29:39 Mathayo. Lazima uelewe maombi ya mtu aliobaje. Mwenye kujibu ambaye ni Mungu alijibu aje? Usije kutafuta ushabiki. Soma andiko bwana.
Mathayo 26:39 naye inasema hivi, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si katika kama nitakavyo mimi,
39. Hey. Inasemaje? Maliza. Hey. Akisemaje? Hey. Ehe. Maliza. Hey. Yesu anasema si kama nitakavyo mimi.
bali kama utakavyo wewe.
Naona hiyo maombi, si kama nitakavyo bali utakavyo wewe, uniondolee ama ninywee. Sasa tunauliza Yesu, Mungu alitakaje akuondolee ama ukunywe? Naomba unipe 11, 18, 11 Yohana Injili inasemaje?
Inasema basi Yesu akamwambia Petro,
Basi Yesu akamwambia Petro,
rudisha upanga alani mwake.
rudisha upanga alani mwake.
Je, kikombe alichonipa Baba
Je, kikombe alichonipa Baba?
mimi nisikinywe?
Sasa ngoge kusoma hiyo andiko, nini likuzuia? Kama wewe mwalimu, nini likuzuia usisomee watu waambie kikombe Yesu alipewa na akanywea, alafu waambie watu kama hiyo kikombe ilikuwa ya uchi? Lakini wewe kwa maana unataka ushindi, kikombe chukua peleka msikitini. Mimi sitaki. Sasa kile ambaye nataka kufundisha watu, nataka kuwafundisha watu vitabu vinasemaje. Kwanza nipe Qur'ani ukurasa wa 187. Wasomi wa dini wanajua Yesu alisulubiwa, lakini hawa akina Ngoge hawajui. Maana kitu ya kwanza madarasa hawakuenda, labda warudishwe. Hebu soma hiyo
Inasema hivi, ukurasa wa
87. Kwanza akasema kama Yesu alisulubiwa msalabani, watu wanafaa wawe wana msalaba. Kwa nini wewe hujaweka msalaba na Qur'ani inasema alisulubiwa? Hebu soma.
187.
Hey. Saidia yule mtu Qur'ani.
Sio hii mwalimu. Aya.
Hapo nataka niwaambie hakuna Qur'ani ambaye haifai kusomwa. Awe hata wewe tafuta Biblia yoyote unataka kutumia kwa mada ya leo. Nani akataa? Si jana mlikuja na Iprimato mliona kama tulikataa. Soma bwana harakisha.
Inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Inasemaje? Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile akiwa.
Yesu akiwa mmoja wao
Kumbe Yesu alikuwa mmoja wa watu waliofanyaje?
waliosulubiwa.
Kumbe Yesu alikuwa mmoja wa waliofanyaje?
Waliosulubiwa.
Hiyo ni kitabu gani nasoma? Mbona hamkusoma?
Qur'ani hii.
Sijui Ahmadiyya. Sijui Ahmadiyya.
Kwani Ahmadiyya uliandika?
Sasa ninauliza hata ile ambaye si Ahmadiyya, nauliza Suni. Ya Suni, Qur'ani ya Suni. Kwanza Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango gani na Yesu? Nipe hiyo baruani.
Naam.
3:54 Na mpaka 55. Kwanza nikufundishe kitabu cha Qur'ani, maana Qur'ani ndio mwelewi. Mnarukaruka kwa Biblia. Ushinde Qur'ani, Biblia uelewe.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema
Inasemaje? We 3:54.
54 inasema na makafiri walipanga mipango
Ndio. Inasemaje? Makafiri walipanga mipango.
na Mwenyezi Mungu akapanga mipango.
Hapa kuna mipango miwili, ya makafiri na ya Mwenyezi Mungu. Sasa tunauliza mpango wa Mwenyezi Mungu ulikuwa upi? 55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Sasa hii si ya kafiri, hii ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisemaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Wewe Jesus, mimi nitakufisha. Huo ndio mpango wa Mungu, amfishe Yesu ndiye amnyanyue. Watu wangapi ambao hapo wanasema Yesu hajanyanyuliwa? Amenyanyuliwa na alifishwa kwanza ndiye anyanyuliwe. Chukua vitabu vya wasomi liko hapo. Kuna kitabu kinaitwa Mfalme Muislamu, kiko hapo.
Naam,
Hebu nipe ukurasa wa 14. Mimi natumia vitabu vya wanachuoni, watu wasomi wachana hao.
ukurasa wa 14
Hebu soma.
inasema Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Nabii Jesus aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
baada ya kifo chake.
Anakufa ndiye ainuliwe. Ini mtawafika wala fika ileya. Nitakufisha ndio nikunyanyue. Alafu watu wengine wanasema alinyanyuliwa akuje afe, na hawana andiko, mdomo tu. Umesikia Gogo ametoa andiko huyu? Sema Yesu atakuja afe. Kuja toa andiko hapa, Yesu atakuja afe. Kunyeshe mvua ya makunguru, sijui wameenda wapi leo. Kwanza hiyo ni Qur'ani. Imesema ya kwamba Yesu alikufa kwanza ndio akaenda. Sasa tunauliza Yesu, wewe Yesu ulipokuwa hapa duniani na ukazaliwa, ulizaliwa ukasemaje? Qur'ani 19 aya yake ya 33. Changamka.
19:33.
Kama wewe unasema ya kwamba Yesu hakufa, andika Qur'ani yako. Hiyo ukiandika hata kuwa amekufa. Lakini hii amekufa, akafufuka na akaenda mbinguni. Tunamgoja akuje. Soma hiyo.
Na amani iko juu yangu
Yesu alisema akiwa mtoto, amani iko juu yangu
siku niliyozaliwa
siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
kuwa. Naona Yesu alisema amezaliwa, atakufa na atafufuka. Hiyo ndiyo Biblia. Sasa tunauliza, wewe Yesu uliwaambiaje wanafunzi wako? 16:21 Mathayo.
Inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Ndiyo. Hey, ya kwamba ndiyo. Hey, ndiyo. Maliza. Hey, kufanyaje? Hayo si maneno yangu, ni ya Yesu. Taenda Yerusalemu, tapatwa, nitawekwa mikononi mwa wazee, nitauawa, siku ya tatu nifufuke. Sasa tunauliza, wakati alienda walimkamata? Na kama walimkamata walimuua? Na kama walimuua alifufuka? Hiyo ndio maswali tunafaa kuuliza vitabu. 18:12 kitabu cha Yohana Injili.
Yohana 18 18:12.
18:12. Si kama hao walimu wanataka ushindi, wanataka kikombe. Chukueni, pelekeni kikombe msikitini. Sisi tunataka kuwafundisha watu. Soma hiyo.
Basi wale askari na yule jemedali na wale watumishi wa Mayahudi walimkamata Yesu.
Hey. Ndio. Walifanyaje? Walimkamata nani?
Yesu
Sasa kama Yesu alikamatwa, alipelekwa wapi? Na kule alipelekwa waliamua afanywe nini? 27:22 Mathayo.
27:22.
Ukikataa kifo cha Yesu una kibarua ya kutoa makaratasi ya Biblia ukitupa. Maana itakuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama. Soma andiko bwana haraka haraka.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Akawaambiaje? Ndio. Hey. Aitwaye nani?
Kristo
Wewe unasoma vibaya Yosto.
aitwaye Kristo, aitwaye Kristo,
Mchawi. Kumbe tunazungumzia Yesu anaitwaje?
Kristo.
Huyo Yesu mwingine mnaogelea mchawi, si hatumzungumzii leo. Ukitaka huyo nitakuonyesha aliroga nani. Huyo mchawi nitakuonyesha aliroga nani. Kuja thubutu hapa usikie kile kitakufuata nyuma. Teremka chini.
Wakasema wote asulubiwe.
Asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Akasemaje?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Ndio. Wakisemaje? Na asulubiwe.
Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu.
Ndio. Hey.
Akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Aha. Twende. Akasemaje? Aha. Ndio. Twende. Teremka.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Wakasemaje? Na ndio.
Ndipo akamfungulia Baraba,
Akawafungulia Baraba.
na baada ya kumpiga Yesu mijeledi
Na baada ya kumpiga Yesu mijeledi ili afanyeje?
akamtoa ili asulubiwe.
Nani alitolewa asulubiwe?
Yesu.
Nani alimtoa?
Pilato.
Pilato. Sasa tunaenda msalabani. Wewe Pilato, yule aliyesulubiwa ni nani? Ni mwenye ulisema asulubiwe ama ni mwingine? Yohana 19:19.
Inasema,
Hii maandiko walimu wenu wanafahamu miwani ya bao, hawaonagi. Soma hiyo.
naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba,
Hey! Akaandika anwani, akaweka juu ya msalaba.
imeandikwa, Yesu Mnazareti,
Imeandikwaje? Kumbe yule alisulubiwa ni nani?
Yesu Mnazareti,
Na Pilato hakikisha ni nani?
Yesu Mnazareti amesulubiwa.
Amefanywaje? Tunauliza, maana amesulubiwa. Walipomsulubisha alikufia msalabani ama hakufa? 19:33 Yohana Injili.
Inasema, lakini walipomjia Yesu, Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Soma bwana. Walimjia nani? Na kuona. Kumbe Yesu alikuwa amefanyaje?
amekwisha kufa
Na mtu akifa upelekwa wapi?
kaburini.
Tunauliza, kuna mtu alichukua mwili akapeleka kaburini? Luka 23:52.
Inasema
Fundisheni watu, acheni kutafuta tu ushindi. Fundisheni. Kuna kama hujui sema hii sikujua, nimejua leo. Soma bwana.
mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi
Hey! Mtu huyo alikwenda kwa Pilato. Akafanyaje? Ehe. Akauweka wapi? Kumbe kaburini. Nani alipelekwa?
mwili wa Yesu, sanda,
Ambao umefungwa nini? Mtu mwenye anafungwa sada anakuwa hai?
amekufa.
Ama Waislamu nyinyi mnafungaga sada mtu aliye hai? Yesu amefungwa sada, amewekwa kaburini, maana amekufa.
Hatari.
Sasa Yesu alikuwa amesema wakati ataingia kaburini, siku ya tatu atafufuka. Twende kaburini sasa. Twende kaburini tuulize kama ako ama alifufuka. 28:5 Mathayo.
28:5.
Unajua kuna watu ambao hata ukiwachemshia hawataelewa, maana wako na ile kachuba ya msikitini. Hakufa wa makataruhu wa masarabuhu. Soma hiyo.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Hey! Akawaambia wale wanawake, ndio aliye, twende, kwani kama.
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema,
Kumbe Yesu alivuvuka kama, alivuvuka kama.
alivyosema, alivyosema.
Naye katika Qur'ani ikasema ya kwamba, akasema ini mutawafika wala fika ilayya, nitakufisha alafu nikunyanyue. Utakufa kwanza ndio nikunyanyue. Tuone sasa, si amekufa? Si amevuvuka? Alipovuvuka alinyanyuliwa ama hakunyanyuliwa?
Naam.
Qur'ani 4:158.
Qur'ani 4:158 inayo inasema hivi, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake,
158. Farsi inasemaje? Mwenyezi Mungu akafanyaje? Kumbe Mwenyezi Mungu alimunyanyua Yesu.
kwake,
Alikufa akavuvuka akanyanyuliwa.
kwake.
Biblia inakubali 1:9-10 Matendo.
Inasema hivi, Matendo 1:9.
Hey, hapa ni elimu, si ushindani. Tumia vitabu ziko hapo, wewe kuja utoe useme Yesu hakufa, ndio hii andiko. Watu wasikie. Si oh, unajua alijificha. Yeah. Unajua sijui nini? Kwani hapa tunajadili kama alijificha ama tunajadili kama alikufa? Ukitaka kujificha kuja kesho. Soma andiko bwana.
Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Hey! Ndio. Akainuliwa. Maliza.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Hey! Ndio. Hey! Maliza. Twende. Wakasemaje? Nyinyi watu wa Galilaya, twende.
Huyu Yesu, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Ate nani? Aliyefanyaje? Hey! Ehe. Hey! Mulivyo. Kumbe Yesu alikufa akafufuka, akaenda wapi?
Mbinguni,
Na Qur'ani imesema alienda wapi?
mbinguni.
Na ndio aende mbinguni anakufa kwa ndio aende wapi?
kwanza, Mbinguni.
Na aliende wapi?
Mbinguni.
Tuende mbinguni tumuulize kama alikufa. 17 Ufunuo.
Inasema, nami nilipomwona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
Soma. Kama Twende.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, Nami nami nalikuwa nimekufa, Nimekufa, na tazama, na tazama, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Akasemaje? Ndio. Usiogope Yohana, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Yesu, Yesu, nilikuwa nimefanyaje? Na sasa rudia tena, rudia tena, maliza, hata Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo kuja ngumi, tingiza kidogo, kohoa kidogo, kohoa tena. Haleluya!
Amen.
Imeeleweka ijaeleweka? Imeeleweka ijaeleweka? Wacha tuachie wabishi.
Haya, asante sana mwalimu wa Kikristo ameweza kuweka mada yake vizuri, na wakati huu tunaingia katika kipindi, sijaelewa mwenyekiti wa Kiislamu hajafika namna gani, sijaelewa jambo hilo lakini tutaendelea na mkutano tu, lakini naomba hapa hivi naomba watu tusonge nyuma kidogo. Najua ujumbe huu ni mzuri sana. Najua ni mzuri sana, tusonge hivyo kidogo, na pia pale kwa msomaji pia tupatiane nafasi. Tulisema ikiwezekana watu wakue nyuma ya spika ile. Mkutano unaenda vizuri kabisa. Mimi kama mwenyekiti siruhusiwi kuongeza jambo lolote. Sasa sijui unataka kuokoka mimi inakuwaje? Haya.
Assalamu alaikum Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Alafu tangazo kubwa, hawa wazee pia wanasema tusongeni nyuma kwa sababu pia wanaangalia kama vile mwenyekiti anasema. Alafu tafadhali chunga mfuko yako. Wengi wale wanakuja hapa hawajakuja kusikiza pia. Unaweza kusema oh, na ukute mtu ashapita naye. Tumeelewana? So ni vyema hata ukunje nguo uweke mpaka juu, alafu ndo tuelewana, au sio? Nadhani dakika ni dakika 10. Nampandisha mwalimu. Na kabla nimpandishe mwalimu, narudia tena hapa, hatujakuja matusi wala kutukana dini ya mtu, tunakuja kufundishana, au sio? Kila mtu mwenye anakuja hapa na ni lengo lako kuje na kalamu na karatasi, kisha uwafuate walimu. Tunaelewana? Na kwa hiyo dakika 10 nampandisha kidume Muhammad Yarit. Tumesema kwanza wageni, baadaye Muhammad Yarit. Wacha tusikie sasa transformer vile inapitanga na kila kitu. Naam.
Haya, muda wangu dakika 10, korokocho anza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi bwana nimemwona kijana mdogo hapa, tatizo lake tu ana hasira.
Na maandiko mengi.
Amekasirika, maandiko mengi kama number plate ambayo hayana maelezo. Akiambia Wakristo, oh, mtaingia mbinguni kwa kufa wa Bwana Yesu.
Anapitishia na hiyo.
Yaani mnamuua mtu ndio mpate jana?
Ati
Hiyo si ni dini ya vampire? Dini ya kuua mtu alafu ndio upate matumaini, hiyo dini ambayo sio Mungu.
wanakunywa damu. Yaani bila Yesu kufa hakuna janna.
Yaani mpaka Mungu alipoona hawa wamefanya dhambi ili ajilipishie akaua Yesu ndio mpate jana. Yesu ni Mungu gani? Alafu wao kwa imani yao wanaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani Mungu hana huruma na mtoto wake, atakuwa na huruma na wewe unaniangalia? Yaani hata akili za kitoto ya class 1 huwezi kufikiria. Akakuja hapa jamaa anarukaruka, oh, Mtume Muhammad hapendi hadithi, hapendi Taurati. Jamani, huyu bwana anasomaje?
Anasoma nusu.
Hebu soma hiyo ukurasa 162.
Alafu si angesoma yote.
Maliza, tusikiliza vizuri. Ehe.
Inasema kwa hiyo hasira ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikapungua na akasema,
Ndio. Naam. Ndio. Mtume alikasirika akasema, sikilizeni maneno ya Mtume, ehe.
huyu ni supiri, akasema na apa
Mtume anasema Mungu, Mtume anasema na hapa
kwa yule ambaye maisha ya Muhammad imo mikononi mwake, kama Musa
safi, kama Musa mwenyewe,
angelitokea baina yenu nyinyi,
kama Musa angelitokea hapa leo,
Na akamfuata yeye na kuniacha mimi, mngelipotea.
na akamfuata yeye na kuniacha mimi, mungepotea. Basi Mtume Muhammad anakubali kwamba leo hata Musa akiwapa, lazima watu wote watamfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Kwa nini?
Inasema, wacha nimalize, sema kwa hakika, kwa hakika nyinyi ni sehemu yangu katika ummati wangu
Ni kama vile, endelea. Kwa hakika, kwa hakika nyinyi ni sehemu yangu katika umati wangu ambazo zilizopita.
zilizopita,
Kwa hivyo Nabii Muhammad anaweka wazi, tulie mwalimu wangu.
na mimi
Mtume Muhammad anaweka wazi, kama vile leo huyu asimame hapa aseme, oh, mimi leo rais wangu ni Kibaki, si huyu atafungwa jela? Ama uende ufungue chemist uweke picha ya Kibaki utoe ya Uhuru Kenyatta, utapigwa jela.
si wakati wake.
Yaani wewe kama unaona mchezo leo fanya hivyo. Hiyo ni hatia. Leo ni zama za Uhuru Kenyatta. Lazima kila mmoja ajue rais wake ni Uhuru Kenyatta. Wakati wa Musa ulipita. Sio kwamba Mtume Muhammad anamchukia Musa. Ndio maana Qur'ani inatuambia hizi tunazoambiwa ziko katika suhufi Ibrahima wa Musa, ambazo ziko katika vitabu vya Ibrahim na Musa. Mungu Mtume Muhammad hawezi kuwapinga. Wewe soma
Alafu Musa ndo ametajwa sana kwa Qur'ani.
kwenye Qur'ani.
Sijui Musa anachukiwa vipi, ndio ametajwa.
Ametajwa mara nyingi kwenye Qur'ani.
Hakuna mtume anayemfikia Musa.
Huyu tatizo yake huyu hasira na chuki tu, kama vile Waswahili walivyosema akili ni nywele.
Anakuja
Si unaona walivyoona nyingi? Unaona eh? Hiyo ndio shida. Akasoma Qur'an, akasoma eti mtume alirogwa. Hebu soma ukurasa 978.
978.
Alafu sasa kama mtume alirogwa, nitaonyesheni nani alimroga mtume. 78.
978 nishafika.
Ehe.
Inasema hivi, dakika moja tu hivi, 78.
Inasemaje? Naam.
Na inasema, lakini ukweli ni kwamba shughuli zake za utume
Fanya pasa. Lakini ukweli ni kwamba ni ndio shughuli zote za Mtume Muhammad za utume katu kabisa
katu katu hazikuathirika hata chembe.
hazikuathirika hata kidogo na uchawi. Kweli Mtume Muhammad alifanyiwa sihiri, lakini mtu Allah anasema hakuna chochote kilichoathirika na uchawi. Swali, nani aliyomroga Nabii Muhammad? 5:19 wa Galatia na kuonyesha aliyemroga Nabii Muhammad. Yaani, oh Yesu Yusto, mimi sikimbii kwenye Yusto, nakwenda kwenyewe.
Tano
Twende vitu.
Wagala babu
Tunaenda kwa babu mwenyewe. Anaitwa Paulo, mjomba huyo.
mjomba ngapi?
Twende vitu. 5:19 Galatia.
Mjomba anasema 5:19 katika kitabu ni cha Wagala, anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Anasemaje? Ndiyo. Ehe. Basi Paulo anasema hivi. Paulo anasema matendo yangu ya mwili ni dhahiri haya.
ndiyo haya: usharati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi.
Safi. Anasema anafanya uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu. Kumbe Paulo anafanya nini?
Uchawi.
Akamroga nani?
Muhammadi
Na nyinyi mnamfuata anayemroga Muhammad. Yaani hao wanamkubali mchawi, wanamkataa Nabii Muhammad kwa sababu amerogwa. Inna lillahi. Ni kama vile unaangalia watu wawili, mmoja ameuliwa, mwingine ameuawa, unasema huyu ameuana ndo mzuri, unamfuata muuaji. Inna lillahi.
ndo asikuue.
Hakuna, ule mchawi ndo mbaya, acheni kumfuata mchawi, rudini kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasoma huyu bwana mdogo, akasoma 26:39 Mathayo. Twende vitu baba.
26. Alafu hizi Qur'ani nyingi amezisoma hata yani hapo amenipa kazi. Mathayo ngapi?
26:39.
26:39.
Ndiyo.
Inasema hivi 26:39.
Ehe. Alafu akasoma Qur'ani ya Ahmadiyya inasema oh, Mtume Muhammad aliuawa alafu ndo akanyanyuliwa. Ukisoma hapo chini inasema hii ni katika maneno yaliyoko katika kitabu cha Biblia Marko, ikaandikwa pale. Soma hapo.
Inasema
Yaani vitu vya Marko ndio unakuja kusema ni Qur'ani. Unaniangalia mimi si Mkristo kama wewe. Yaani vitu vya imeandikwa kwenye Qur'ani. Qur'ani inakuelezea, inasema Marko ndio imesema hivi, sio kwamba Qur'ani inasema. Allah anasema wa qawlihim inna qatalna al-masihu Isa ibn Maryam rasulullah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahu.
wama inasema shubiha lahu.
Iko wazi, hakuuawa hakusulubiwa. Wewe ungekuja useme Qur'ani wapi imesema aliuawa akasulubiwa? Wewe umekuja oh, alifishwa na kufundisha maana ya kufishwa nini? Hata Qur'ani inasema Ibrahim ni umma, na hapo tunaambiwa tuko katika ummati Muhammad. Sasa inakuwaje Ibrahim peke yake anakuwa umma na sisi tunakuwa umma tena? Inakuwaje? Hujaelewa. Tunakufundisha nini maana ya kufisha ndani ya Qur'ani. Kuna vitu vinaitwa silahi kilugha na sarfu, huwezi kuelewa hapa mpaka wewe upige la ilaha illa Allah. Wewe unataka kusoma Biblia wa Korinto wa kwanza wa pili, alafu ndio uelewe Qur'ani. Inawezekana?
Wapi?
Yaani sisi tumepitia duksi na madrasa, tunapigwa tuelewe, akili zetu ziwe sawa. Wewe unatoka miaka yako yote umekula nguruwe, unakuja kutufundisha Qur'ani. Yaani bwana ana akili zake kweli?
Huyu amekuwa msabato juzi tu, si alikuwa Jumapili?
Amekuwa msabato juzi, si zamani alikuwa anapiga.
Alikuwa Jumapili huyu, alikuwa anapinga.
Sasa habari zote tunazijua.
Hebu songa ya shairi.
Songa hivi kidogo nimuone msomaji wangu. Twende vitu.
Inasema
Yaani raha mazungumzo kutazamana usoni. Twende.
ndio maana yake mili ya watu walio, inasema iliyopigiliwa msalabani siku ile,
Ehe. Naam. Miili ya watu iliyopigiliwa msalabani siku ile.
Yesu akiwemo mmoja wao.
Inasema Yesu akiwemo mmoja wao.
Alafu anasimamia tu hapo.
Dakika tatu. Jamani, kwani zina fly?
Inasema iliondolewa baada ya muda mfupi.
Ndio. Safi.
Inasema usitoshe kumfanya mtu afe.
Ehe.
Inasema kwa ajili hii Pilato alistajabu alipoambiwa kuwa Yesu amekwisha kufa.
Kwa ajili hii. Yaani hizi ni habari za Biblia za Pilato.
Mariko
Kitabu cha Marko.
15:44. Hii si Qur'ani, hiyo ni Mariko.
Sasa hiyo ni Biblia na Qur'ani hiyo?
Wewe amekoti tu andiko ya Biblia. Wewe lete andiko bana.
Hawa watu maskini, toeni andiko kwenye Qur'ani.
Acha kuwaficha watu.
Allah ameweka wazi. Akasema, oh, Mtume Muhammad anaambiwa nitakufisha. Nini maana ya kufisha? 6:61 Qur'ani.
6:61 inasema huwa alladhi yatawaffakum bil-layl.
Anza 60.
60 inasema wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar.
Twende vitu.
Nishafika. Inasema naye ndiye anayekufisheni.
Naam. Naye Mwenyezi Mungu ndiye anayekufisheni, kama vile andiko imesema Yesu alifishwa akanyanyuliwa.
Maana yake anayekutieni usingizi wakati wa usiku.
Maana yake kufisha, Mungu kumbe anatutia usingizini wakati wa usiku. Yesu pia alilala, ndio maana Mungu anasema alimfisha, sio kwamba alipigiliwa msumari msalabani. Alafu huyu ananishangaza, oh, sisi msalaba wetu ni ya neno. Sasa unataka kuniambia kwa imani yako Yesu alienda akawekwa hivi akapigiliwa juu ya neno? Huyu bwana akili zake.
Anasema hiyo mbao haina maana.
Akasema ushahidi wa kweli ya kwamba Yesu alikufa ni malaika. Akasoma 28:5 kitabu cha Mathayo. Malaika huyo ambaye anasema aliona kaburi ya Yesu. Je, huyu malaika vipi? Wakorintho wa pili 11:14. Twende vitu.
Yaani anataka mimi nikuwe pastor.
Wakorintho wa pili 11:14.
Hebu mpe habari kidogo.
Yaani huyu bwana huyu hawezi kukua pasta. Yaani sisi huku tunajua pasta ni chakula.
Alafu na tunapenda barisi.
Na sasa wewe usilete vitu hivyo.
Alafu hiyo chakula
Kwa hivyo huyu hawezi kukua chakula.
na pasta kwanza ni food poisoning, siwezi shiba. Tunataka boshe bwana.
Hiyo ni appetizer. Twende vitu.
Hiyo ni appetizer.
Alafu anasoma kitabu cha mfalme wa Kiislamu. Sasa hiyo ni kitabu gani? Unatafuta mfalme mmoja alikuwa zamani mfalme, unakuja kutuletea habari zake vile alipoishi. Hao watu wana akili kweli. Twende vitu.
15 11 14 samani Wakorintho wa pili.
11:14. Korinto wa pili. Ndio.
Hiyo malaika aliyemwona pale inasema 14 inasema wala si ajabu,
Naam. Ehe. Anasema wala sio ajabu, maana shetani mwenyewe akawa.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Kumbe aliyemuona pale akasema Yesu amefufuka ni nani?
Ni shetani kwa sababu alikuwa master deal.
Ndio Dasha akafikiria ni nani?
Ni malaika wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi. Haiwezekani hata siku moja shetani akaleta dini. 8:48 kitabu cha Yohana, namalizia.
Nani alafu hapa hakuna ushabiki, acha kuogopa Ndasha.
8, hakuna ushabiki, usiogope.
Ni maandiko tu.
8:44. Twende vitu.
Kikombe hata sitakupatia upeleke SDA.
8:44.
Inasema 8:44 kitabu ni cha Yohana, nyinyi
Ehe. Ndio. Ehe. Yesu anasema nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu
ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
safi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, ameuawa kama Ibilisi naamua
Yeye Ibilisi tangu, na hawa wanasema Yesu amefanyeje? Kama nani? Kwa hivyo atakayesema Yesu ameuawa baba yake ni nani?
Ibilisi.
Kwa hivyo mkimwona Dasha Waislamu mnamwambia baba yako ni nani?
Alafu hivyo hivyo, alafu si Qur'ani imesema.
Khannas. Salamu alaykum.
Anasema Qur'ani ndio imesema.
Haya, sawa sana. Nashukuru sana kwa mwalimu wa Kiislamu. Nafikiri ukiona tu nimesimama unaanza kutamatisha, usianze kuzungumza kuitisha aya wakati mwenyekiti anakuja. Alafu huyu bwana rafiki yangu, ni rafiki yangu sana, nampenda bwana Yariti. Amenichokoza kidogo tu, lakini na mimi nimpatie salamu. 13:40 Walawi. Wewe wachana na yangu. Maandiko yanasema usitamani chochote alicho nacho jirani yako. 13:40 soma.
Walawi 13:40 naye inasema hivi.
40. Hiyo ni salamu kwa rafiki yangu Yariti. Soma mwalimu.
Aya inasema 13:40 kitabu cha Walawi, kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake, yeye ni mwenye upaa yusafi.
Soma. Ndiyo. Kama kasina. Sasa wewe vua kofia tuone kama ukiwa na nywele wewe ni mchafu. So unaona ameinama chini, amejua hapa nilifanya balaa. Haya, ilikuwa salamu kwa Yariti. Dakika 10 mwalimu wa Kiislamu. Alafu naomba sehemu hii tusonga songe tu. Tusonga songe tu vizuri. Mkutano ni mzuri. Pale kwa mwenyekiti, kwa msomaji.
Naomba tukue nyuma, songa songe nyuma kidogo. Haya mwalimu, karibu.
Haya, rafiki yangu Yariti, mimi sijakasirika wala siwezi kukasirika tena. Wewe ni rafiki yangu, mimi sina shida na wewe, na usifikiri na pengine kwa mujibu wa vile mimi huwa naongea, wewe unaona kama nimekasirika. Hapana, hiyo futa kwa akili, sijakasirika. Kitu kingine, umekuja ukakubaliana na mimi ya kwamba mtume alirogwa, lakini kwa kurogwa kwake utume wake haukuadhirika. Sasa hoja yangu ilikuwa wewe ulisema mtume wa Mungu hawezi omba alafu asijibiwe. Mimi nikaleta hoja, mtume alirogwa akaomba hakujibiwa. Hiyo ndio ilikuwa hoja yangu, haikuwa kuadhirika kwa utume wake, hiyo haikuwa hoja yangu. Sasa ya pili, ukaja ukakubaliana na mimi ya kwamba Mtume Muhammadi hapendi Torati. Kwa nini? Umesoma hadithi yenye nilisoma ukamalizia ikasema ya kwamba Musa akiwa leo watu wamfuate watapotea. Kwa hivyo Torati ya Musa ni ya kupoteza watu kwa mujibu wa mtume. Sasa ulisafisha nini hapo kama si muda wako umepoteza? Hii kitu kingine akakuja akasema, amemalizia kusema ya kwamba baba yenu alikuwa muuaji tangu mwanzo. Kwa hivyo yule muuaji ni Ibilisi. Qurani 3:145. Sasa uniambie huyo Mungu wako utakuwa umemweka kwa cheo gani? Kama muuaji ni Ibilisi. Asikia sasa hiyo 145.
Qurani 3:145.
Na ndio naona hawawezi kuniangalia maana wanajua wamedanganya. Hata aibu yenyewe wanasikia. Soma hiyo.
Na nafsi yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ila kumbe Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anaweza kufa bila Mwenyezi Mungu kufanyaje?
Kuruhusu
Na yeye anasema yule anaua ni nani?
Shetani.
Sasa huyo atakuwa nani? Ndio nakwambia fundisha. Mada ambayo tuko nayo ni ya kifo cha Yesu. Alikufa ama hakufa? Nikagoja dakika 10, pengine dakika 10 na 20 mlisahau. Nikagoja dakika 10 pengine mtapata andiko Yesu hakufa. Wewe ukaja ukasema ile kufisha ni kulala. Unahitajika uelewe hili jina kufisha vile limetumika kwa ile aya si kulala. Tafadhali ambia watu ukweli. Tafadhali ambia ukweli. Mimi nauliza Ibn Abbas, mwanachuoni mkubwa tena ndugu yake Mtume, atuambie hii kufisha maana yake ni kulala ama ni kufa? Nafikiri umefika 3:56. Hii Qur'ani hiyo unaacha.
350. Hii nimeshika hii 356.
Ndio.
Naye inasema hivi mwalimu, hii Qur'ani 3.
Hey. Hata afadhali dakika zangu zikuishia hapo. Changamka ndugu yangu.
Haya mwalimu, 3
Hey. Hiyo ni Qur'ani. Mimi sitaongeza kitu. Wewe kuja useme oh, sijui nini sijui nini. Mimi nitasoma tu vile imeandikwa. Changamka ndugu yangu.
inasema nitakufisha.
Inasemaje? Nitakufisha Ibni Abbas,
Ibn Abbas ndugu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam,
ndugu yake Mtume Muhammadi.
na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa, ametafsiri mtawafika, yaani nitakufisha.
Hey. Ehe. Yaani mumituka, nitakufisha. Twende.
Kadhalika Zamakhshari, mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu mwenye kusifika sana, amesema tamko la mtawafika maana yake nitakulinda usiuawe na watu, na nitakupa muda kamili wa uhai uliowekwa kwa ajili yako, na nitakufisha kifo cha ajali, sio cha kuuawa.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Amesemaje? Ehe. Ni nini? Hey. Teremka. Hey. Ehe. Teremka chini. Hey. Hey. Twende. Twende.
Kwa hakika wanachuoni wote
Hey. Wanachuo sasa ni vizuri mmefanya hivyo eh? Sasa naomba tukiteremka chini mfanye hivyo bado.
muendelee hivyo hivyo.
Huyo ni Mwarabu ama mtu ambaye ametafsiri lile neno. Aya, teremka chini.
Kwa hakika wanachuoni wote
Hey. Wanachuoni wote kwa lugha ya Kiarabu
wa lugha ya Kiarabu wanakubaliana ya kuwa
wanakubaliana ya kuwa tawafa
tawafa kama linavyotumika hapa
kama vile inatumika kwenye hii aya
haliwezi kuwa na tafsiri nyingine.
Haina tafsiri nyingine.
Wanachuoni na
Mufasirina
mufasirina mashuhuri kama Ibn Abbas, Imam Malik, Imam Bukhari.
kama Ibn Abbas, Teremka kwenye pointi.
Inaendelea kusema hivi.
Hapo hapo
Inasema hivi, Fatua Bayani kanasema hao mufasirina ambao wamejaribu kutia maana nyingine
soma. Hao mufasirina ambao wanajaribu kutia maana nyingine katika neno tawafa
katika neno tawafa linavyotumika
na linavyotumika hapa
kwa namna hiyo, wamefanya hivyo kwa sababu ya kusudi kwao
ya kusadiki kwao
kuwa Yesu amepandishwa mbinguni hai, waila
ndio neno hili hapo ndio kwenye point nataka mpige takbiri.
neno hili halina maana nyingine, halina maana nyingine
Neno hili, rudia tena, wasomi kama Ibn Abbas wakitafsiri halina maana nyingine
isipokuwa maana ya kuchukua roho
isipokuwa nini? Kuchukua nini? Maliza.
au kufisha.
Ao kufanyaje?
Kufisha.
Ukurasa wa pili ndio
Inasema kuwa Nabii
ati nani?
Isa ni amekufa
Kuwa Nabii Isa amekufa
ni jambo la hakika kabisa
ni jambo la hakika kabisa na Waislamu takbiri.
lisilo na kinyume.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Rudia.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa, Nabii Isa amekufa, Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa
Kuwa nani? Kuwa nani? Ni jambo la hakika kabisa Kumbe Yesu alifanyaje?
lisilo na kinyume. Alikufa la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Na ni jambo la lisilo Endeleeni kupiga ushabiki. Hizo dakika zangu wamekula hawa. Sasa naomba hivi, kama Ibn Abbas mwenye ametafsiri akasema ya kwamba halina maana nyingine, kama ni muongo, walimu wenyu waseme ni muongo. Ibn Abbas ndugu yake Mtume ni muongo. Kama hiyo Qur'ani imedanganya, waseme ya kwamba Qur'ani imedanganya. Mwalimu wangu, naomba unisaidie Biblia sasa.
Naam,
Biblia, Yesu alikufa ama hakufa?
Naam, Ndio.
Warumi 14:9.
Warumi 14:9.
Ndio.
Naye pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
14:9 Warumi. Maana Kristo alikufa
Kwa maana Kristo alikufa
akawa hai tena,
akawa hai tena, kwa sababu hii
kwa sababu hii awamiliki waliokufa
amewamiliki waliokufa Kumbe watu wote hawa unaona hapa Isiolo ni mali ya nani?
na walio hai pia. Ya Yesu.
Maana alikufa na akafanyaje?
Na akafufuka.
Lakini Muhammad alikufa, lakini sasa si wa munini, si wa Muhammad.
Bado hajafufuka.
Lakini ushabiki. Sasa mwalimu wangu, naomba niulize hawa watu ambao wanakataa msalaba wa Yesu, shida yao nini?
Naam,
Filipi 3:18.
Wafilipi 3.
Wameanza kukombolini kwa mwenyekiti, dakika hakuna, dakika zimeisha. Soma haraka haraka.
Inasema 3:18 Wafilipi, maana wengi wanena ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo, mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo.
Ambao ya kwamba ndio za nani? Mungu wao ni nini? Maliza. Kumbe ambaye wanakataa Yesu hakufa, Mungu wao Mungu wao Ukiona mtu anakataa Yesu hakufa, Mungu wao
Tumbo, tumbo. Tumbo.
6:9 Rumi.
Warumi 6:9.
Ndio.
Nayo pumzi ya Mungu inasema hivi.
Inasemaje?
6:9 Warumi, mwalimu, inasema tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena,
Inasemaje? Hafi. Kumbe Yesu akishafufuka hafi.
hafi tena.
Wakorintho wa kwanza 15:20, nimalizie hapo.
Wakorintho wa kwanza 15 Naye pumzi ya Mungu inasema lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, Amefufuka katika wafu hafi tena.
20. Inasemaje? Kristo amefanyaje? Na akifufuka hafi. Kwa hivyo Yesu ako hai milele na maana alikufa na akafanyaje?
na milele, na akafufuka.
Mungu awabariki.
Haya, asante sana.
Nashukuru sana kwa mwalimu wa Kikristo ambaye amemaliza, lakini naomba tuwekane sawa kidogo, maana naona upande wa walimu wa Kiislamu sijaelewa inakuwa namna gani. Mimi sina haja ya kufinyia mwalimu wa Kiislamu muda, sina haja hiyo, maana wakati mwalimu wa Kiislamu anasimama hapa hakuna yeyote ambaye analalamika, hakuna Mkristo anasema jambo lolote. Lakini wakati mwalimu wangu wa Kikristo anasimama ndio inaanza kuwa umetufinyia muda, sijui umefanya nini. Nimeweka stopwatch, sina hiyo, sina hiyo haja. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie kwa hilo, tufanye mkutano mzuri, na ni kipindi cha maswali, na kwa sababu walimu wa Kiislamu ndio walianza, kwa hivyo ambaye atakaa anza kuuliza swali leo ni upande wa Kikristo. Hivyo ndio utaratibu ulivyo. Kwa hivyo mwalimu wa upande wa Kikristo ndiye atakayeanza kuuliza swali, na tunafanya utaratibu huu ili itakapofika kesho, basi huenda tutakapojadiliana walimu, huenda tutaruhusu maswali kutoka kwa umma, huenda siku ya kesho. Kwa hivyo leo tunaweka msingi, jana na leo ni msingi tu. Kwa hivyo mwalimu, dakika 3 kuuliza swali, linajibiwa dakika 5 upande wa Kiislamu, na pia utarudi dakika 5 tena, itakuwa hivyo katika sehemu zote mbili. Kwa hivyo karibu mwalimu, dakika 3 upate kuuliza swali, na ni kuuliza swali, ikifika dakika 3 hujauliza na kushukisha.
Aya, mimi nashukuru kwa sababu tayari mwalimu aliyekuja wa Kiislamu aliweza kusawazisha mada na akakubali tu ya kwamba maneno yaliyomtangulia ya kufundisha ya kwamba Yesu kafa kafufuka, hiyo hajaweza kupinga na hakuna hoja hata moja ambaye ameweza kuifunja. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba mwalimu wangu, naomba tuweze kuenda kwa pamoja.
Naam.
Nipe 3:55 kitabu cha Qur'ani.
Inasema kumbukeni pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu
Ewe Isa, mimi nitakufisha. Oh, kwa hivyo Mwenyezi Mungu alisema atamfisha Isa ndiye amnyanyue Sasa Waislamu, naomba andiko moja katika maneno haya ambayo umezungumza ukasema ya kwamba Yesu hakufa.
kwake.
Nataka uje hapa utuambie haya maneno aliyozungumza Allah, je, ni ya kweli ama ni ya urongo?
Haya, mwalimu ameuliza swali lake vizuri kabisa. Haya, mwenyekiti upande wa Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nawaombeni kitu kimoja kabla nipandishe Qasim. Hapo nyuma ya mwalimu naomba msongee mbali kabisa, kwa sababu anything can happen, na kitu chochote kitokea kwa hawa sisi ndio tutablemiwa, ama ni uongo Waislamu?
Kweli.
Kwa hivyo mtu asikae karibu hata na hao mapasta, wacha wakae mbali kabisa.
Alafu mwalimu wangu, hao ni Waislamu wakikaa karibu nasikia raha.
Naam, umesikia?
Waislamu wenzangu hao.
So nadhani umeelewa swali.
Hakuna Mkristo hapa.
Sheikh Qasim anaitwa Qasim Albani. Qasim, umesikia hiyo swali na nadhani kuna magugu iliwekwa, lazima irekebishwe kabisa. Sheikh Qasim, nakukaribisha, tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Yani kama kuna siku Ndasha amenifurahisha ni leo. Yaani leo amechanganyikiwa wewe mwenyewe mpaka akashindwa kumaliza hiyo andiko ya Qur'ani ambayo alikuwa ametoa. Rudi kwa Qur'ani ya Ahmadiyya ukurasa wa 197. Hii swali ameuliza ni kama kunywa maji. Atashangaa vile nitaipiga. Twende kwanza.
Ni ya green eh?
Hiyo green
Maana wako na nyingi. 130 na ngapi?
187, alafu angalia upande huu mwingine ambayo inasema kuona Nabii Isa haina shaka. Naambia maliza, anaambia hapana, hiyo achia tu hapo. Anaona ukimaliza ni shida. Alafu akaona mimi nikirudi sasa nitaambua nimalize, wacha msomaji akuje aulize swali.
87.
Naam, twende hapo hivyo juu yake. Ukurasa 107.
Ukurasa wa 107.
108, 108 samani.
Acha niende 108.
Bila shaka hapo changamka mkono kidogo.
Aha, mkono unachangamka. 108. Ah, sio hii bwana.
Naam.
Kwa wapi hapa?
Changamka basi yareti hiyo Qur'ani, nataka nitembee fasta fasta hiyo green ya Kiswahili. Unajua wanaificha ama wameenda na?
Ah, hii hapa eh. 100 na ngapi?
Twende ni 359 kwanza hapo chini. Alafu nimuonyeshe wale watu ambao walikuwa wanataka tumbo ni kina nani.
Ukisema tu Yesu amekufa ujue ni tumbo. Wewe nitakutolea tena, si mimi, Yesu mwenyewe. Sio umenitolea Paulo yule ambaye alikuja baada ya Yesu miaka 14. Mimi nakutolea Yesu mwenyewe anasema.
Inasema hivi, kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo kinyume.
Inasemaje? Haina nini? Akasimamia hapo. Tunaambia maliza, anasema hapana, hatuwezi maliza.
Na amemaka na kalamu isimamiwe hapo.
Maliza nini?
Inaendelea kusema na kusema kwamba
Na wewe ukiamini hii ni ukweli, kama Dasha ukiamini kwamba ati Nabii Isa amekufa, na ukisema Nabii Isa ameenda mbinguni,
kama Dasha ya kwamba ameenda mbinguni, hiyo sio kweli hata kidogo.
hiyo sasa Qur'ani gani nasema Yesu hajaenda mbinguni? Takbir! Ndio ulikuwa unaogopa kusema hiyo, kwa sababu unajua Allah anasema kusema nini?
Inaendelea kusema kama unasadiki ya kwamba Yesu amepanda mbinguni, wewe Dasha huna faida yoyote.
Kama unasadiki nini? Takbir! Allah ashasema kitambo, bal rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. We nani ukuje upinge? Twende kwa tumbo, tumbo hapo 6:26. Kwa nini wanataka kumuua Yesu? Ni kwa sababu ya dhambi ama kuna kitu? 6 Yohana, ungekuwa ushafika baba, iseme
Hii kitabu hiyo Yohana 6:26 inasema hivi 6:26, kitabu kisichokuwa na bismillahi.
mi, alafu sija kwa Qur'ani.
Yesu akawajibu,
Qur'ani haikusema muuaji ni Ibilisi. Qur'ani najua mwenye kuwa ni nani?
amri ya Allah,
Allah. Allah ndo yuhi wa yumit, yeye ndo anauisha na ndo anafisha. Wala kwa Qur'ani hakuna mahali Ibilisi anaua. Biblia ndo imesema Ibilisi anaua. Kwa hivyo nyinyi mnaamini Ibilisi ndo anaua. Kwa hivyo Yesu kama amekufa ameuawa na nani?
Ibilisi
Sasa Ibilisi ameua ili nyinyi mpate nini?
khannas, uokovu,
Uwapate nini hawa? Wanapata wokovu kwa kazi ya nani?
Ibilisi Abamura maluni laanatullahi.
Sasa Ibilisi twende baba, iseme.
Inasema Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni,
Yesu anawaambia nyinyi mnataka kuniua nyinyi. Kwa nini?
nyinyi mnanitafuta
Nyinyi mnatafuta Yesu kumua,
sio kwa sababu mliona ishara
si kwa sababu mliona miujiza ya Yesu, hapana, bali
basi, bali kwa sababu mlikula ile mkate mkashiba.
ati nini?
Mlikula ile mkate mkashiba.
Ni wachani mambo ya mkate. Hii mkate pesa walitoa wapi? 22:2 Luka.
Luka
Twende baba, mimi nishamaliza kazi hapa.
22:2, kitabu ni cha Luka 22:2.
Anasema ati sisi wanadamu wote ni mali ya Yesu.
Swali
Nani alikwambia sisi ni mali ya Yesu? Kama sisi ni mali ya Yesu, unaamini Yesu alikufa siku ngapi? Siku tatu. Kwa hivyo siku tatu dunia ilikuwa haina mwenyewe, kwa sababu mwenye mali ashakufa. Ibilisi akiokota atasema cha kuokota si cha kuiba. Mwenye mali mbona alikufa? Twende orodha wa 22:2 baba, 22:3 3.
orodha 22 inasema shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote.
Alafu turudi kwa fasihi. Shetani shuka
Inasema yule mmoja wale thenashara
yule naye alikuwa ni mmoja wa wale thenashara, akaondoka.
akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi watakavyomweza kumtia mikononi mwao.
Safi. Huyu ni Yuda akiwa na shetani ndani yake, anaenda kupanga vile Yesu atashikwa. Je, alipewa kitu? Twende.
Wakafurahi sana, wakampatia fedha nyingi.
Wakafurahi sana, akapewa fedha nyingi. Kumbe mambo atoa kidogo hii kwanza Kenya tunapatiana 50. Tatu swali baba, 3:55 nijibu swali.
Inasema
Hey!
inasema Qur'an, na kwa ajili ya kusema kwao
Nasema Mwenyezi Mungu anasema hapana, 3:55.
3:55, kumbukeni aliposema Mwenyezi Mungu,
Hii si saa hizi Mwenyezi Mungu aliposema nini?
ewe Isa, mimi nitakufisha, nitakufisha, nita.
Ewe Yesu, nitafanyaje? Hapana, nimekufisha. Ni hii ni future tense, bado akija atafishwa.
Akikuja ndo atafishwa, ndo atanyanyuliwa tena.
Asante.
Asante Bwana Kasim. Tunashukuru sana. Kwa hivyo mwalimu wa Kikristo, dakika zako ni 5. Yaani umfundishe huyu kijana taratibu tu,
Hivi Waislamu hivi, hata kama mnacheka hapa, si maneno ya mchezo. Imagine saa hii andiko limesomwa pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha. Sasa amesema ni wakati ujao, sawa, na nitakunyanyua. Kwa hivyo hata bado saa hii hajanyanyuliwa.
maana ni future tense.
Hata saa hii hajanyanyuliwa. Yaani hao ndio walimu. Alafu akakuja akasema ya kwamba Dasha hakumaliza pale chini, maliza msomaji.
Inasema
Ngoja kidogo. Akaja mwalimu wake wakati anamaliza ikasema Mtu kuamini ya kwamba Yesu amenyanyuliwa hana faida, na hao wanaamini alifanyaje?
Hana faida, alinyanyuliwa yeye, hana faida.
Kwa hivyo hawana una faida. Sasa kama wana faida, faida ni akina nani? Maliza.
Kama kusadiki Nabii Isa amepanda mbinguni kuna faida, kuna faida yoyote, basi labda wamepata Wakristo
Ehe. Ehe. Maliza. Ehe. Eh. Kumbe Wakristo ndio wamepata.
hiyo.
Wakristo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, kwa nini huyu Kasim ameshindwa kujibu swali? Mwalimu wangu Alula Almajani,
Naam. Alula Almarijani mtihani. Haya, iko hapa mwalimu, nimefika.
ama nimsamehe?
Msamehe kwa leo.
Nimsamehe?
Kwa leo.
Hiyo nimekusamehe. Ama nisimsamehe Waislamu? Basi ukura hadithi ya 1712 na chini nyinyi mmeniambia nisome, msikasirike. Asoma basi.
Inasema 1712 hadithi ya Abdullah ibn Amr
Ehe. Eh. Sema ameulizwa wale ameshindwa kuji.
kujibu, alisema nilimsikia mtume wa Allah
Atuende kwa nini ameshindwa? Alisemaje? Nilimsikia mtume wa Allah akisemaje?
akisema, hakika Allah haichukui elimu kwa kuing'oa toka katika nyoyo za waja, lakini anaichukua elimu kwa kuwafisha wanachuoni, mpaka utafika wakati hakutabaki hata mwanachuoni mmoja.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Eh. Nani? Maliza. Wa
Watu watawaweka viongozi.
Nani?
Nisome vile ilivyo.
Soma vile ilivyo.
Watawaweka viongozi wajinga ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini na watatoa majibu bila ya ujuzi.
Ehe. Bila maliza na.
Watapotea na watapoteza.
Kwa hivyo mtu mwenye anajibu swali vibaya ni mji. Yaani hiyo ni panado inaitwa acto. Mumemeza na maji ndio hiyo. Si niliwaambia nisome. Wewe soma. Soma. Mlikuwa mnafikiria ni mchezo. Ndio hiyo. Sasa mwalimu wangu, mada ya leo inauliza kama Yesu alifanyaje?
Naam, alikufa.
19:33 Yohana. Unajua mimi si saa hii nimekolea katika hii maneno ya mijadala kama hii. Sasa hawa ndio wameingia juzi hawa vijana, sina shida nao. Hawa wacha wachangamke vile wanataka kuchangamka. Soma chini.
Inasema lakini walipomjia
Inasemaje? Walipomjia nani?
Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, alikufa,
Na amefanyaje? Kumbe Yesu alifanyaje? Na mada ya leo tunasema Yesu alifanyaje?
alikufa.
Chukua Qur'ani.
Ninayo.
3:56 ukurasa wa pili.
Inasema kuwa Nabii Isa amekufa ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
Kuwa nani? Lisilo kinyume.
Full stop.
Haleluya.
Amen.
Tumepata kwenye Qur'ani Yesu alifanyaje?
Alikufa,
Tukapata kwenye Biblia Yesu alifanyaje?
alikufa,
Lakini hawa hawajatoa andiko Yesu hakufanyaje?
akufa.
Wao tu ni kusida. Nilimaliza chini, kujeni mumalize.
Tutamaliza wapi?
Mwalimu wangu, naona wamechukua pale.
Naam.
Sasa pale ndio watapata acto ile inaitwa acto bini huu. Mwalimu wangu, sasa niko na dakika ngapi? Nataka nisome maandiko mawili. Niko na dakika moja. 3:55 ndio ya Qur'ani Farsi. Hapa Qur'ani.
3:55 pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, wewe Jesus, nitafanyaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Mimi Mungu nitakuua. Kwa hivyo Mungu alimuua Yesu ndiye akamunyanyua.
Kwake.
Lakini Kasimu anasema anakuja kufanyaje?
Kufa, hajakufa, hajanyanyuliwa.
Hajafanywaje saa hii? Hana hajanyanyuli. Mtuambie Yesu wako wapi hapa Isiolo, maana hajanyanyuliwa bado kwa mujibu wa mwalimu wenu. Mimi najua tayari mshakubali. Ni vile mnaona mkikubali mtabatizwa. Hata mkiogopa maji baridi yenu tutachemsha. Msiwe na wasiwasi.
Lakini hawa tunaongeza pilipili.
Na masala.
Nafikiria kwamba mwenye kuelewa unaendelea kufahamu. Kwa hivyo sitaweza kupoteza muda, taweza kumkaribisha kiongozi ili kwamba aweze kuleta Muislamu anauliza swali. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, inna lillahi na Pia msisahau kuna tangazo insha Allah. Pia kuna tangazo insha Allah, lakini kabla hiyo wacha tusikie kwanza maswali, au sio Waislamu? Na Ndacha ametoka hapa akisema atakayeulizwa swali na akose kujibu yeye ni mpumbavu, au sio jamani? Amesema hivyo, sio? Sasa sikieni swali atakayeulizwa na asipojibu yeye ni haya. Abdulqadir. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuna point nataka kutoa kabla sijauliza swali, lakini kidogo ni masikitiko, naomba Wakristo msikasirike. Biblia inasema ile mtu anasema Yesu alikufa na kafufuka ni ule mtu hajatahiri. 2 Timotheo 2:8. Leo tutapeleka mkule kisu leo.
Haya, takbir.
Takbir. Alqadi sadikutan leo tunakata leo. Soma, hakuna halisi.
Nne ngapi? Nisome wa Kiafrika au Biblia?
Biblia kawaida 2 Timotheo 2:8.
Ya. Haya, 2:8 Timotheo.
Walipoona nimekabidhiwa.
Inasema hivi 2:8. Acha nifike kabisa Timotheo.
Hii kwanza ni Panadol nampatia, alafu swali baadaye. Mimi nilikuwa namsikiza kwa mbali tu.
Inasema Timotheo wa pili wa kwanza wa pili 2:8 nimefika.
2 Timotheo 2:8. Wa pili.
Inasema hapo ndipo
Wakumbuke. Timotheo wa pili 2:8.
toba ni Wagalatia baba
Hapana, 2 Timotheo 2:8.
2:8 Timotheo nimefika. Inasema basi nataka wanaume.
Timotheo wa pili 2:8.
Haya, wa pili tumefika hapa, wa pili 2:8 inasema hivi, mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao wa Daudi, kama inenavyo Injili yangu.
Injili ya nani?
Injili ambayo inasema saba yafahamu
Atulia. Tosha. Mwenye kusema kama inanavyo injili yangu ni nani mwalimu?
ni Paulo
Paulo anasema Yesu Kristo alikufa katika uzao wa Daudi anakufufuka kama inanayo injili.
yangu.
Tuangalie injili ya Paulo ni ya watu gani? 2:7 Galatia.
Basi nilipokabidhiwa Injili ya watu wasiotahiriwa.
Kwendeni mkule kisu. Alafu 5:1 Galatia haraka.
5:1 Wagala, yaani leo Wagala wataumia.
Harakisha, time yangu ni haraka.
5:2 Wagala.
Ndio.
Wagalatia nimefika 5:2. Muda mrefu sijasoma samani. 5:2 nasema, tazama mimi Paulo nawaambia nyinyi ya kwamba na kina Titus anaitwa nani?
Paulo anasema, anaambia kina Ndasha.
Kina Kasina, mkitahiriwa Yesu Kristo hatowafaa chochote.
Anawaambiaje? Mkitahiriwa atafanyaje? Kaeni na soksi yenu ndio awasaidie. Sasa haya swali moja kwa moja.
Swali.
Haya, sasa tuweze kuweka mazingira sawa. Umechukua dakika 3 na sekunde 4, bado hujauliza swali. Sasa nimekupa sekunde 30 ambazo nafikiri ya kwamba ni za kuuliza. Aulize swali peke yake alafu ndio maana nilimaanisha ya kwamba zile utatumia kuuliza swali ndio nitaongeza pande hii, sawa?
Haya, sawa. Yaani kwa kifupi wasamee, umewachoma sana.
Anaonekana hata ananiangalia na macho ya huruma.
2:20
Haya, swali ni hili. Wagalatia 2:20. Swali kidogo tu kama kumsukuma mlevi ndani ya mtaro.
inasema hivi, waje wajibu.
Ndio. Hiyo swali ni ngumu sana, hata jibu mpaka kiyama. Wallahi tena hata jibu, labda aende kona kona.
Inasema Paulo anasema hivi, nimesulubiwa mimi Paulo na Kristo.
Pamoja kuja unauliza msalaba wa Paulo iko wapi?
Naam. Nadhani swali imeeleweka, au sio? Paulo anasema mimi nimesulubiwa na nani? Mwalimu akauliza tu swali ndogo, msalaba ya Paulo iko wapi? Au sio? Na asiyejibu ataonekana kuwa ni haya. Pastor Ndacha.
Haya basi, naomba mwalimu uje ili kwamba amechukua, kwa hivyo utachukua dakika 4.
Haya, kwanza mahali mwiba unaingilia hapo ndio mimi huwa nachomolea.
Hapo hapo tu.
Kwanza, kitu ya kwanza, mwalimu wa Waislamu amekubali Ya kwamba Paulo amepewa injili ya kuwahubiria watu Yesu alikufa na akafufuka, na injili hiyo alitumwa kwa watu wasiotahiriwa. Sasa nauliza Paulo, hawa watu wasiotahiriwa ni akina nani ulipelekea injili?
Naam.
1:17 Galatia inasemaje?
Inasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Mimi Paulo maliza wapi? Kumbe Waarabu ndio hawajafanyaje?
Hawajatahiriwa.
Na kama nyinyi Waislamu mmetahiriwa, mnisikilize. Naomba andiko moja kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas inasema Waislamu mtahiri, kunyeshe mvua ya makunguru.
Hatari sana.
Nyinyi hata hamjatahiri, kwa maana kama mmetahiri, mmetahiri kwa mujibu wa andiko gani ndani ya Qur'ani? Kama walimu wenu wa kweli waje watoe. Swali akauliza, msalaba wa Paulo uko wapi?
Aya
6:3 Warumi.
6:3 Warumi inasema
Twende vitu. Inasemaje?
inasema hivi,
Ehe.
hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu, katika tuende
katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo
katika, kumbe ni kuzikwa pamoja na, kubatizwa ni kuzikwa pamoja na, ni kufa pamoja na.
na Kristo, na Kristo, Kristo
Paulo akabatizwa akawa pamoja na.
na Kristo.
Kwa hivyo msalaba wa Paulo unapatikana wapi?
Hapo
Ndio hiyo jibu, ndio hiyo jibu, ndio hiyo jibu, ndio hiyo. Wamejibiwa hawajajibiwa? Wamejibiwa hawajajibiwa? Wamejibiwa hawajajibiwa? Wakuja watu pia wametahiri kwa mujibu wa andiko gani? Watu pia wametahiri kwa mujibu wa andiko gani?
kwa Qur'ani, si Biblia.
Kwa Qur'ani, si Biblia. Tena wanakataa nini?
Wanakataa
Wamekataa Biblia. Tuko pamoja eh? Sasa mimi nishajibu, sasa ni kachumbari na roiko.
Na ni aya mwalimu, si yuko chini.
Alafu ile hadithi ya Mtume Muhammad haongelei wa Kristo, anaongelea Waislamu.
Naam kabisa. Waislamu
Waislamu ambao wanajibu wanashindwa kujibu ni waji.
wajinga.
Hiyo hiyo. Nyinyi endeleeni kupiga kelele, bado mnameza dawa ishaingia, inaitwa message sent. Ndani kwa akili yenu tayari ishaingia, labda mtapiga. Mwalimu wangu, mada ya leo inauliza kama Yesu alifanyaje.
Naam, alikufa.
Mimi naingia kwenye Qur'ani.
Naam,
Kama Yesu alikufa, ni hoja gani naweza simamisha kwenye Qur'ani? Yesu alikufa, Qur'ani 383
383 Al-Karim.
Al-Karim. Tuele vitu bwana.
Aya 300.
83 inasemaje?
Aya inasema hivi, wale waliosema Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Wale ndio aha aha iliyo maliza.
Sema, walikufikieni mitume kabla yangu
Sema Mtume, walikufikieni mitume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi.
kwa hoja zilizo wazi na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Mkafanyaje? Kumbe mitume waliotumwa na hoja zilizo wazi walifanywaje?
Waliuawa.
Tunauliza Masihi Isa Yesu, ulitumwa na hoja zilizo wazi ndio wakuue? Qur'ani 2:87.
Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi wazi wazi.
Ana hakika tulimpa Musa kitabu kabla maliza nini? Zilizo nini? Na mitume waliopewa hoja zilizo wazi walifanywaje?
Aliuawa, aliuawa.
Kwa hivyo Yesu alifanywaje? Kwa mujibu wa kitabu gani?
Qurani
Tunauliza, wakati walipomuua, Allah akiongea anasema nani alimuua? Qur'ani 8:17.
8:17.
Tume habari bana. Yaani hii Qur'ani iko pande hii, Biblia pande hii, huku ni Roho Mtakatifu inatembea. Takbir. Soma andiko.
Ilikufa. Inasema
Yaani wamekimya ki na ni Isiolo. Na mkikuja Nyeri kutakuwaje? Soma andiko.
marafiki wetu wazuri sana, hamkuwaua nyinyi, lakini Mwenyezi
Hamukuwaua nyinyi hata nani?
Mungu ndiye aliyewaua, aliyewaua.
Aliyefanyaje? Mwenyezi Mungu ndiye alifanyaje? Wewe Yesu, kifo chako nani alikwambia ufe? Mwalimu Yohana 10:17.
Naam, Yohana 10 na ngapi inasema 10:17, ndiposa Baba anipenda
Soma tume habari. Yohana Injili. Yesu anasema Ndiposa Baba alipenda,
kwa sababu nautoa uhai wangu
kwa sababu nautoa uhai wangu ila niutoe tena.
ili niutoe tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe.
Aha. Mimi nautoa mwenyewe,
Nami ninao uwezo wa kuutoa,
mimi nina uwezo wa kuutoa.
ninao na uwezo wa kuutoa tena.
Aha.
Agizo
Agizo hilo
hilo nalilipokea kwa Baba yangu.
kwa nani? Yangu. Mungu awabariki na karibuni kanisani. Kubatizwa ni bure, hatulipishani.
Haya, ametumia dakika 5 sekunde 42. Kwa hivyo nafikiri sekunde 18 hata ameachia mwalimu mwingine ili kwamba akija ajaribu kuzibaziba. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba mwalimu utamleta mwalimu wa Kiislamu, kisha baada ya hapo kwa dakika 5. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tusongeeni nyuma kidogo, tusongeeni nyuma kidogo ili muhadhara ielekee vizuri, au sio? Nadhani wengi mnajua Garissa, sio? Garissa pale kwa bridge kuna mamba, sio? Kuna pasta alipeleka watu pale akawabutiza bu ndani ya maji ya kwanza, ya pili bu, kichwa ikaenda na nini, hippopotamus. Ndio wanataka kutuita huko. Inna lillahi. Sasa mmesikia swali, amejibu ama hajajibu? Swali lilikuwa ndogo ndacha. Huyu anakaa kama mnyama anaitwa kiboko. Mnajua kiboko? Hippopotamus. Hippopotamus kawaida yake huwa anakaa nje ya bahari ama nje ya mto. Angalia sifa ya huyu mnyama, anakaa nje ya mto, lakini mvua ikinyesha anatoroka mvua, anaingia kwa maji. Yaani anatoroka maji, anaenda kwa maji. Ndiyo anafanya pasta. Na tulisema mtu asipojibu atafananishwa na nani? Kwa hivyo hatukutaji wewe, wewe mwenyewe unajua sifa yako. Dakika 5 Salim Ngugi, na kuomba usafishe mazingira insha Allah. Tusemeni insha Allah. Naam, karibu ustadhi wangu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nadhani Abdikadir, usirudi kuuliza watu maswali kama haya, hawajafika hiyo kiwango. Alafu hawa leo wamewezwa na hawa vijana, hawa vijana wawili, hawa vijana, huyu Kasim, Muhammad Yareti na Samir. Hawa vijana kwanza nataka niwapeleke Kiambu County. Kwanza tukafunge makanisa huko. Wacha hivyo unasema Nyeri, kwa sababu hawa vijana ni moto wa kuotewa mbali. Wamezidiwa mpaka wamebadilisha mwenyekiti, wakapeleka Kasina kule, manake kiti imekuwa moto. Swali ameulizwa ndogo.
Yaani refari amekuwa mchezaji.
Swali ameulizwa ndogo. Swali ameulizwa ndogo. Katika wao wanasema Yesu amesurubiwa na kuna waizi wawili. Aya ikatolewa. Paulo anasema mimi nilisurubiwa pamoja na nani? Na Yesu. Akaulizwa msalaba wa Paulo uko wapi katika ile misalaba tatu? Amejibu hajajibu? Hajajibu. Alafu Wakristo sio kupenda kwao, kazi yao makofi. Kwanza swali ameuliza, nyinyi Waislamu, ni kweli Paulo alipoenda kwa Waarabu akapata wanatairi, ndio akarudi kwa watu ambao wako na nini? Wako na sweta.
Ngozi.
Akauliza, nyinyi Waislamu, wapi katika Qur'ani mnaambiwa mtairi? Safiri baba.
Ndio hiyo Qur'ani Suratul Baqara, angalia vizuri na hiyo rafiki yangu ya Kisara.
224, muonyeshe vizuri.
124 anasema hivi, narrated Abu Huraira, I heard Prophet sallallahu alaihi wasallam say, five practice are characters of iman or faith.
Sikiza, mambo matano lazima uyatimize kwa sababu yako katika imani.
One,
Jambo la kwanza ukiwa Muislamu kutimiza ambayo tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
number one, number one. Are they hearing me? Number one, wanajifanya wako busy. Circumcision.
Yani circumcision maana yake takbir Waislamu. Takbir. Kumbe Qur'ani inasema lazima Waislamu wakule nini? Kisu. Sasa yeye atatupatia wapi inasema Wakristo watairi?
Wapi?
Ipatikane andiko, tunaweka challenge.
Tena Wakristo.
Wakristo watairi, hawa watu wote tunaenda kanisani.
Wapi?
Andiko moja, Wakristo watairi kwa Biblia. Leteni.
Kwanza mwalimu Dasha ametairi. Mimi nashaka sana.
Tumwachie hiyo. Na nisaelewa kabisa, wala sina wasiwasi. Kwanza Hadithi ilikuwa nzuri sana. Watu, haijasema Waislamu, imesema watu watachagua viongozi wajinga. So hapa umeona kiongozi baba, viongozi wajinga, na ndio naona shida inakuwa kila mahali, kwa sababu viongozi wanafaa kuchaguliwa viongozi waadilifu.
Kina Babu Owino. Hao ndio
Mwachie huyu. Sasa naingia katika nini nzuri sana. Hiyo hoja yako Abdikadiri kwanza haiwezi jibika kwa sababu umeuliza msalaba wa Paulo uko wapi? Huyu akani tena, nampongeza Ndacha, amesema ni kweli Yesu aliomba, lakini Yesu hakujibiwa. Ndiye akakimbia kwamba Muhammad wao sijui nini. Amesema ni kweli Yesu aliomba aondolewe kikombe cha kifo, lakini hakujibiwa. Sasa tunauliza Biblia, ni kweli Yesu alijibiwa au hakujibiwa? 5 baba, ungekuwa usafika 7 Waebrania.
5:7 inasema, naye katika siku hizo za mwili wake
Yesu katika siku zake za mwili wake,
alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi
maombi ndio Yesu anasema aondolewe kikombe cha umauti, na dua
na dua pamoja kulia sana,
pamoja na kulia sana, akasikilizwa, akasikilizwa.
akasikilizwa akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Kumbe Biblia inasema wakati Yesu aliomba aondolewe mauti alisikilizwa, na Ndacha anatuambia hakusikilizwa.
Alisikilizwa,
Sasa tuamini Biblia au tukuamini wewe?
yaani kikombe kiliondolewa.
Tuamini Biblia tukuamini wewe? Alafu anasema katika Biblia maandiko yanasema Yesu alikufa.
Sijui tuongeze Isaya.
Kama maandiko kwa Biblia inasema Yesu alikufa, hatuna shida. Kama Yesu alikufa, alikufa kifo gani? Biblia inatuambia alikufa kifo gani? 15 Luka 32. Kifo ni gani kwa Biblia?
Inasema hivi 15
Namuona huyu naye amesimama. 15:32 baba. Alafu akasema wale wanaoamini wanapata faida kuwa Yesu alipaa kwenda mbinguni ni Wakristo. Katika Biblia hajatoa mahali inasema Yesu alipaa kwenda mbinguni. Wamepata wapi? Kwa Qur'ani. Na ndio nikasema hawa sio Wakristo. Safiri baba.
Inasema 32 inasema.
No. Seke. Waacheni, waacheni, waacheni tu. Unajua kidogo.